Hey. Kwa nini? Imekuwaje? Sasa vitu kama hivyo upaswi kuzungumza hivyo unavyoongea wewe. Haitakiwi kuwa hivyo. Kwa sababu gani unajua nakwambia hivyo? Wakati mgumu wewe hujakutana nao bado. Unajua hizo ni changamoto ambazo kila kijana lazima apitie yule mpambanaji. Wewe unakutana na changamoto ndogo ndogo bado hujakutana na wakati mgumu. Nakwambia ukweli, hujakutana na wakati mgumu bado. Hizo ni changamoto za kawaida kweli kweli, na kama mtoto wa kiume unatakiwa uangalie jinsi gani unaweza kaziendo hizo changamoto. Maneno yapo, lazima watu wazungumze. Yaani usiongelewe wewe nani? Wewe nani? Kama imeongelewa mitume, ameongelewa Yesu kuanzia mimba yake mpaka anazaliwa, wewe nani usiongelewe bwana? Hey. Yaani ni lazima wewe uongelewe ili upate hiyo hasira ya kutengeneza maisha yako mazuri ambayo tofauti na wewe unavyoyaona au sisi tunavyoyatizama. Ndio maana nakuelekeza huo sio wakati mgumu. Hivi wewe ushakutana na wakati mgumu wewe? Umeenda zako ugenini, unafika umepokelewa vizuri, umekaa zako sebleni within 2 minutes, yani ndani ya dakika 2 tu watu wanaanza kutafuta simu hawaioni, alafu wewe ndio umekaa pale. Wewe peke yako ndo mgeni. Na wote wanaulizana kabisa, unaambia ilikuwa hapa, ilikuwa hapa, na wewe ndio umekaa hapo. Unajua unaweza kujielezea hiyo hali wewe itakavyokuwa? Huo sasa ndo wakati mgumu. Huwezi ukazungumza tu eti na wakati mgumu. Huo sio wakati mgumu. Wakati mgumu huko zako ugenini, kitu kinapotea na wewe ndo mgeni umefika eneo hilo, na wote wenyeji wanaulizana bado wanakuambia kilikuwa hapa, kilikuwa hapa, na wewe ndo umekaa sehemu hiyo. Huo ndo wakati mgumu. Hakuna wakati mgumu zaidi ya huo.